Kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mtwara Nicodemus Katembo amesema kuwa chanzo cha ajali hiyo ni kufeli kwa breki za gari aina ya Hiace yenye namba za usajili T207 CTS. Amesema kuwa gari hiyo ilifeli breki na kumshinda dereva na kuingia kwenye mteremko na kusababisha wanafunzi 8 na watu wazima wawili kufariki huku majeruhi wakiwa zaidi ya 18.
Ni kweli kuna ajali imetokea leo asubuhi mida ya saa 2
Ndio kama.
na basi la wanafunzi wa King David
Ndio.
ilikuwa wanafunzi kuwatoka kwenye majumba yao kupeleka shuleni. Ilipofika maeneo ya Mji Mwema,
Ndio.
gari ilifeli breki na matokeo yake ikaserereka. Kuna mteremko hapo, ikaserereka akaingia kwenye korongo. Bahati mbaya sana vijana wetu 10 wamefariki.
Ndio.
Vijana wetu 10 kwa maana kwamba wanafunzi peke yake ni 8, dereva mmoja pamoja na mwangalizi wao mmoja, na majeruhi 19.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.